Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wallahu sari'ul hisab. Ndugu zangu, sote tulioko katika uwanja huu, leo ni siku ya huzuni kwa kuondokewa na al-arifu billahi walillah, kipenzi chetu, kipenzi chenu, Sheikh al-Alim al-Allama Sheikh Ramadhan Sungu. Sheikh Ramadhan ni Sheikh Ramadhan Ibn Musa Ibn Munyoti. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemukhtari, na kufuatana na aya tuliyoisoma na walimu zetu wamo, mashekhe wa mashekhe wetu wamo, kusimama kwetu ni kuaridhi kwa wao. Mwenyezi Mungu asema kwamba awalamu yarau, hawaoni, anna na'ati al-ardha nanqusuha min atrafiha, twaiendea ardhi, twaijilia ardhi, nanqusuha, twaipunguza, min atrafiha, katika ncha zake. Ulamau aljiografia na wengine katika mafuhumu zao wameenda kuelezea kwamba vipi ardhi hupunguzwa. Wana mradi wao, lakini wanawachuoni wetu kwamba aya hii muradi ni kwamba Mwenyezi Mungu kila siku hupunguza wanawachuoni ambao wao ni muhimili katika ardhi hii. Sheikh Ramadhani Sungu ni moja katika wanawachuoni ambao wamjuae sana wamo, na ndio ambao tulikuwa tukiwasubiri. Maelezo ya kumweleza Sheikh Ramadhani ni nani ni wao. Sisi ni katika wale ambao yawezekana tukajikongoa tukasema kwamba upanga ni mkali kuliko fimbo. Pale mshairi aliposema alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila hadha saifu adha min al-asa, kuoni kwamba ukisema kwamba panga ni kali kuliko fimbo umeliharibia heshima yake. Na mimi nachelea, naogopa kwamba sije nikaharibu heshima ya mzee wetu, ya shekhe letu, ambaye yeye kafanya kazi kubwa ya kuunganisha umma. Leo sisi hatungekuwa ni wenye kujuana na masharifu, bali kwa kupitia wasita wake. Umma kama huu Hatungejua sisi kuwajua wao na kuwajua nyinyi ila kwa kupitia shekhe letu Sheikh Ramadhani Sungu. Na kuja kwenu hivi ni tafsiri la mautu qabilatin ahwanu inda Allahi min mauti alim, kuifiwa na kabila si chochote wala si lolote kuliko kuifiwa na mwana wa chuoni mmoja tu. Insha Allah, wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali, karibuni, tumsitiri shekhe wetu, na tunatambua uwepo wenu. Sheikh Ramadhani Sungu alikuwa yeye ni kipenzi cha kila mmoja, vipenzi vyake vyote, viongozi wa serikali ni vipenzi vyake, viongozi wa dini wote vipenzi vyake, walio na dini na wasiokuwa na dini walikuwa ni vipenzi vya Sheikh Ramadhani Sungu. Masange hivi leo kuwa na maendeleo, tuweze tukasema kwamba Sheikh Ramadhani ana nafasi ya uchumi kwa baraka ya ilmu za wenyewe ambao walioko hapa, kwa baraka zao wao watamueleza Sheikh Ramadhani Sungu ni nani, na kwa baraka ya uchamungu wake, kama tulivyosema kwamba hii ni remote ya uchamungu wa Sheikh Ramadhani na tawadhi yake, alivyokuwa na tawadhi. Sheikh Ramadhani Sungu alikipenda kueneza ilmu na kuisomesha ilmu. Mimi nikiwa ni moja katika wale wanafunzi wa mwanzo, nikuelezeni Sheikh Ramadhani Sungu mpaka hivi sasa amezaa watoto 7, walioko hai ni 6, wanawake 3, wanaume 3. Lakini huyu ambaye aliyekufa, mimi nikiwa ni moja katika wasomi wa zamani tulio waanzilishi, wakati nyumba yake ilikuwa kule. Baada ya kuifiwa alionyesha maajabu kwamba huyu mtu alikipenda kuieneza ilmu na kuifikisha ilmu kama alivyotumwa na walimu zake. Siku ile alipofiwa na mtoto wake mwanaye aitwaye Musa, machoni mwangu, zama zangu, Shekhe baada ya kuzika alionyesha maajabu. Alikuwa na darasa msikitini, akarudi msikitini kufundisha. Hivi leo mwalimu nani anaweza kaifiwa alafu akakaa darasani akaongea na Waislamu akaitawanya ilmu? Nani mahiri kama Sheikh Ramadhani Sungu? Machoni mwangu naona. Insha Allah, wageni wote, mashekhe wote, tunatambua uwepo wenu, na viongozi wa serikali mliohudhuria, watukufu aina mbalimbali, kwa vyeo vyenu tunafahamu uwepo wenu. Na ningepata kabla hatujawasimamisha mahabaib, yule kiongozi mmoja wa serikali atutambulisha kwamba wale wakubwa wakubwa ambao walioko hapa, kwa ufupi, kwa ikhtisari, tutambua uwepo wao. Naam,